Kulipa kodi ni kitendo cha uzalendo. Lipa kodi yako.
Ndugu walipa kodi, kipekee tunawashukuru sana kwa jinsi mnavyolipa kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Leo nimekuja tena tukumbushane kuhusu ulipaji wa kodi mbalimbali, tukianza na zile kodi zinazotokana na ajira, hapa tukimaanisha Pay As You Earn pamoja na SDL. Kodi hizi zinawasilishwa, ritani zake zinawasilishwa kabla au mnamo tarehe 7 ya kila mwezi. Kwa hiyo tarehe 7 ya mwezi huu wa 12 ni tarehe ya mwisho wa kuwasilisha ritani zinazotokana na ajira, kodi zile zinazotokana na ajira ambao ni Pay As You Earn pamoja na SDL. Tukumbushane tena kuhusu kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Hapa ni kwa wale tu ambao wamesajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Ritani ya VAT huwasilishwa kabla au mnamo tarehe 20 ya kila mwezi. Tarehe 20 ya mwezi huu wa 12 ni tarehe ya mwisho ya kuwasilisha ritani inayotokana na VAT pamoja na kulipa malipo yake ambayo yako ndani ya hiyo ritani. Kipekee sana mwezi huu wa 12 tunakuja mbele yenu kwa ajili ya kuwakumbusha kuhusu ulipaji wa kodi ya mapato. Ikumbuke kwamba kodi ya mapato hulipwa kwa awamu. Tulianza awamu ya kwanza, tukaja awamu ya pili, tukaja awamu ya tatu. Mwezi huu wa 12 tunakuja kukumbushana kuhusu ulipaji wa kodi kwa awamu ya 4 na ya mwisho kwa mwaka huu 2024. Kumbuka kulipa kodi yako mapema kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mamlaka ya Mapato tunasema pamoja tunajenga taifa letu.